Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini imeitaka mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji nchini Tanzania EWURA kuandaa utaratibu mpya wa ukokotoaji wa bei za mafuta masafi na pia watoe taarifa za mara kwa mara kwa wananchi ili jamii ipate uelewa wa kutosha juu ya upangaji wa bei hizo. Akisoma maazimio ya kamati ya Bunge ya Nishati na Madini, makamu mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Jerome Bwanausi ameitaka pia kampuni ya kuagiza mafuta ya pamoja PICL na EWURA shirikiane kwa bei kuu ili kupunguza gharama za kuagiza mafuta na kuwapunguzia wananchi mzigo wa bei za juu za nishati hiyo.
Umma hauna uelewa mzuri sana juu ya sekta nzima ya EWURA yenyewe na PIC inayoagizia mafuta. Kwa hiyo bado waendelee kuhabarisha umma kupitia television, kupitia vyombo mbalimbali vya habari, ili wananchi wao wanaelewa tunapozungumzia mafuta, ununuzi wake, kusafirisha kwake na kuuza kwake, utaratibu upoje.
Tuendelee na Kurasa. Taarifa ya Umoja wa Mataifa imesema Tanzania imeshindwa kufikia malengo ya milenia ya mwaka 2015 hususan katika sekta ya afya katika kukabiliana na vifo vya watoto wachanga na akina mama wajawazito kutokana na ukosefu wa rasilimali za kutosha. Taarifa hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam na afisa habari wa Umoja wa Mataifa UN nchini Tanzania Bi Usia Lendama wakati wa uzinduzi wa kampeni ya kupunguza umasikini nchini Tanzania, kampeni iliyoandaliwa na muungano wa mashirika yasiyo kuwa ya serikali nchini Tanzania TANGO katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam.
Bado tunao watu wasiopungua bilioni 1 duniani ambao bado wanaishi katika umaskini uliokithiri. Kwa hiyo hili ni kati ya lengo ambalo bado halijatimia kwa ukamilifu wake. Lakini jitihada zinafanyika na nchi mbalimbali ziko katika viwango tofauti vya kulitimiza. Kwa hiyo bado ni lengo ambalo lina changamoto ambalo bado halijafikiwa, na bila shaka litaendelea kuwa bado ni lengo kuu baada ya mwaka 2015. Litaendelea kuwa ni lengo litakalokuwa na sura kubwa zaidi katika yale malengo ya maendeleo endelevu yatakayokuja baada ya mwaka 2015.
Kwa upande wa mashirika yanayojishughulisha na maendeleo na mazingira nchini, wamesema serikali ya Tanzania inatakiwa kuwa makini katika kuwaelimisha wananchi juu ya mambo yanayoendelea kuleta umasikini.
Action 2015 tunataka kuja na ajenda ambazo tutawataka viongozi wetu waweze kuwajibika kwazo, tutajitaka sisi wenyewe tuweze kuwajibika kwazo, kwamba hakuna mtu anayeachwa nyuma. Kila mdau, kila mtu anatakiwa awajibike.
Tunatoa rai kwa serikali kutekeleza mipango yote na mikakati ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa Tanzania. Tunajua tuna mipango mingi, tunao mpango mkakati wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa Tanzania, lakini utekelezaji bado umekuwa ni wa kuyumbayumba. Kwa hiyo hii moja, tunatoa rai kuchukua fursa mbalimbali ambazo ziko kidunia. Kuna mifuko mbalimbali inazotoa fedha za mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia tunaweza kwa vyanzo mbalimbali vya nchini pia kupata fedha ambazo zitaweza kutekeleza hii miradi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Vijana nchini Tanzania wameshauriwa kushiriki kikamilifu katika sekta ya kilimo endelevu ambayo ndiyo suluhu pekee ya kuwawezesha kujiajiri badala ya kuona kwamba kilimo ni kwa ajili ya wazee pekee. Afisa habari wa asasi isiyo ya kiserikali inayojishughulisha na masuala ya kilimo kwa vijana ya Balton Tanzania, Belinda Biaba, amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizungumza na Kurasa juu ya mwamko wa vijana katika kujishughulisha na sekta ya kilimo hapa nchini.
Tunapokea vijana wengi sana, na kupitia huyu Charles tumekuwa kwenye mtandao, kwa mfano Twitter, kwenye Facebook, tunakuta vijana wengi sana wanauliza hii tunaifanyaje, nawezaje nikafanya kilimo cha kisasa, naomba kufundishwa. Na unakuta hapa maofisini tuna traffic nyingi, as in watu wanakuja na kutoka, na unaona ni vijana ambao ni wa shule ya, wanakuja pamoja, wengine wanakuja na wazazi wao, au wengine wanakuja tu wenyewe kutaka kujua hii elimu zaidi.
Kilimo kwa Tanzania, kwa muono wangu mimi naona ndio sekta ambayo inaweza kumuinua mtu kwa urahisi zaidi, kwa maana product au mazao ya kilimo yako na soko. Kwa hiyo nafikiri ndio kitu ambacho kinaweza kumuinua mtu kwa haraka haraka zaidi, hasa vijana, kwa sababu kiko na fursa nyingi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.